Naam, barabara kabisa. Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na kama wasemavyo Waswahili, hayawi hayawi mwishoni huwa.
Huwa.
Na hivi leo mpenzi mtazamaji, katika New Africa kama unavyoona ni taswira mpya. Jumatatu kawaida ni siku ya kawaida, lakini kwetu sisi hapa New Africa ni zaidi ya siku. Kumbuka kwamba hii ni stesheni ya kijamii ambapo kwamba tunaangazia masala tofauti tofauti, yakiwemo masala ya kidini, ya kisiasa, ya kitamaduni, ya vijana. Heyo, what's up watu wangu, pia bila kusahau kina dada. Mpo madada zangu? Na katika kipindi hichi cha leo ninao wenzangu Bwana Ayub Shaaban na Rahma, ambao kwamba nitawapa fursa wajitambulishe na watuambie New Africa ni nini hasa
Kwa hakika majina naitwa Ayub Shaban Karanja ka ulivyosahau. Lakini mimi ndo nasimamia kismu ya Kiswahili, New Africa TV Swahili, na nimetokea maeneo ya Kenya, Nairobi Kenya, mahali kunaitwa Embakasi. Siku yote utafika Embakasi, usisahau nipigie simu, mimi niko hapo, nitakuja kupokea.
kabisa. Bwana Ayub, unatokea nchi gani?
Aya, si nimesema Kenya?
Oh, Kenya, Kenya, Kenya pia wanazungumza lugha ya Kiswahili.
Kweli.
Nimetofautisha, nilifikiri basi unatoka Tanzania. Kwako Bi Rahma,
Kwa majina naitwa Rahma Aden, natokea maeneo ya Kenya, Fedha Estate. Mi ndiye mhariri wa kismu ya Kiswahili katika New Africa.
pia unatokea Kenya?
Ndio.
Bwana Ayub, hii ni raghba yako hii?
Kwa kweli kusema ni kwamba mi kusema kweli, vile nilivyokuja Sudan nilikuwa nadai kufanya IT, umeona?
Aha.
Na sasa shida ndo hapo pale tunaanzia sasa.
IT Kiswahili ndo?
Hapo ndo tunaanzia. Kwa hiyo inshallah IT maarufu kwa information technology kwa kila mtazamaji, natumai ni maarufu.
Naam.
Na nilivyokuja Sudan, nilikuwa natumai kufanya IT, lakini nilifika nikaambiwa kwamba fees ya sina. Umeona? Wakaniambia kwa samahani huwezi fanya kwa kuwa huna hii sayansi moja. Nikamwambia sawa, haina tatizo, mimi sina shida yote. Mimi nitaingia pale yote ambapo mtanipea. Nikamwambia nipatie ni graphic design. Wakaniambia hiyo pia kidogo ngumu watu sahi, umeona.
Naam.
Nikamwambia khalas, nitafuteni kitu ambayo mimi naweza fanya kupitia mada ambazo nimefanya kutoka Kenya. Akaniambia tafuteni kitu ambayo ina munasib na mimi. Akaniambia sawa, tukaangalie. Baada ya wiki mbili akanitumia message akaniambia hii utafanya utangazaji na mwanahabari na vitu kama hizo. Akasema khalas, mimi sina tatizo, lakini nilikuwa sipendi. Nilikuwa naenda kila siku, kila mwaka, nimepitisha miaka mitatu. Nilikuwa naenda tu darasani basi kusoma mizakira yangu, napitia tu nasoma, nafanya mitihani, narudi nyumbani. Yaani nilikuwa sina raghba yote ya elimu. Basi nikapatana na mwalimu mmoja anaitwa Awad Ibrahim Awad.
Aha.
Umeona?
Mhm.
Hakika mpaka leo namshukuru sana huyu mwalimu. Na aliniambia Ayub, tunao tumefungua redio mpya hapa Jamiat Afrika Al-Alamia, International University of Africa, chuo kikuu cha Afrika hapa Sudan. Anambia twende tukajaribu, yani utatusomea habari kwa kizungu. Kaambia naogopa na sijaifanya kitu kama hii. Yani sioni kwamba nitaweza. Akaniambia usijali, kila mtu lazima afanye makosa siku ya kwanza. Akasema sawa. Akanipea karatasi, nilikuwa natetemeka kweli wallahi. Maana vile umeshikilia karatasi, yani umeshikilia ni thabit kweli. Unaona mimi at least sijui kama mara yako ya kwanza.
Ni mazoea Bwana Ayub.
Sasa mimi nikaingia hapo kwa radio station ya ilikuwa inaitwa Radio Africa 95.3, 95.3 FM.
Aha. Aha.
Nikaanza mimi mwenyewe nikashika karatasi yangu natetemeka, jasho yatiririka kweli. Nikapewa microphone nikaambia anza. Nilisoma lakini sauti pia ilikuwa inatoka ni kwamba alikuwa anaogopa, umeona. Lakini akaniambia usijali utazoea. Usiku yake nikarudi nyumbani nikajisikiliza, kulikuwa na marejeo usiku saa 3 usiku. Nilijisikia ilikuwa mzuri sana alhamdulillah. Mimi mwenyewe niliuliza watu, niliuliza ndugu zangu, nikauliza huyu ni nani? Kwanza nilikuwa nataka kuangalia, tuangalie maoni yao. Nikaambia huyu ni nani? Wakaniambia hatujui. Nikaambia huyu ni mimi. Hawakuamini, umeona. Lazima kama jamaa hakuamini, basi inshallah naona kwa mimi niko fiti. Umeona? Akasema sawa khalas.
Nikaendelea na kutangaza polepole polepole miaka miwili, nikaingia kufunguliwa Al-Alamia TV station mpya ya chuo kikuu cha Afrika.
Afrika.
Nikakuwa yani mtangazaji, umeona. Nikafanya yani program kadhaa na walikuwa wanapenda kazi yangu, na nikaona kwamba alhamdulillah ninayo raghba na ninayo talanta. Nikasema khalas, kwani tusijaribu? Alhamdulillah tukafikia hapa New Africa, kuona kwamba kunao chance, kunao nafasi.
Nafasi, aha.
Kapeana karatasi zangu, sikuwa najua kwamba napewa cheo kama hichi. Pap, baada ya siku mbili tatu akaniambia hivi, njoo tufanyie kazi. Nikasema kwa nini nikatae, kwa kuwa pia mimi nilikuwa niko na fikra ambazo zinafanana na watu wa New Africa TV.
Mpenzi mtazamaji, kwa hayo na mengineo usibanduke. Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, karibu tena, na kama uonavyo tuko tayari kabisa ndani ya New Africa kukusimulia ama kukuelezea yale ambayo kwamba yatakuwa yakijiri katika stesheni hii mpya ya New Africa. Kwako Bwana Ayub.
Mbona kila mara ni Ayubu bana?
Ayub, wewe ndio mudir wa Afrika Swahili.
Lakini ninayo mhariri wangu hapa basi kando yangu, basi pia natumai pia umpatie nafasi pia ongee.
Nitampa fursa baada ya muda usiokuwa mrefu. Sasa Bwana Ayub, tueleze kwa nini jina la New Africa?
Naam.
Yaani tukisema jina la New Africa tunakusudia nini haswa?
Okay, tukianzia New Africa kwa Kiswahili ni Afrika mpya.
Aha.
Ona TV. Tulichagua New Africa TV kwa kuwa mambo mengi yametendeka Afrika. Kunazo station mpya zimefunguliwa za Afrika mingi sana. Na kusema kweli sisi kama New Africa TV tunatumai kubadilisha Afrika, yani kupitia nyanja tofauti tofauti. Ukiangalia tunao siasa, tunataka kufanya usawa katika siasa, tuingie huko siasa, tuoneshe, yani tutafute mambo ya haki, tukiwa tunapea watazamaji. Kusema kweli watu station zingine kidogo yani kuna mahali vile wanadanganya, kuna mahali vile hawapeani ukweli, umeona. Na pia kusema kweli pia ukiangalia katika nyanja ya kutangaza utangazaji, tunafaa kuwa na yani fursa yani ya kufanya ya kupea wananchi ukweli. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kupeana. Na hii pia iko katika mambo ya New Africa. Tumepangia kupea watazamaji yani vitu za ukweli, umeona. Sasa kitu kingine pia kwani tumechagua New Africa kwamba Afrika pia ni base nyingine ambayo imebadilika sana, umeona. Alafu watu wengine pia kuna picha ile mbaya ya Afrika, umeona.
Naam kabisa.
Sasa si kama New Africa tumekaa tukaona tubadilishe fikra ya sasa hivi anafikiria, umeona?
Kwa ufupi, unataka kubadilisha taswira ya Afrika yani.
Exactly. So tukaona acha tubadilishe hii taswira ya Afrika kama ulivyosema, yani picha ambayo tunafikiria kuhusu Afrika. Tukaona tubadilishe yani. Kwa kuwa Afrika ni mahali moja ambayo mimi nimeaminia kama Ayub Shaban nimeaminia kwamba Afrika ni mahali moja kwamba iko na vitu mingi sana. Na pia nchi zingine wanategemea Afrika. Umeona? So sisi tukaamua tubadilishe pia picha ambayo watu wanafikiria vile wanaona Afrika. Kwa kuwa ukienda kwingine wanakuambia kwamba Afrika ni base moja ambao watu wanakufa na njaa, watu wako na sijui ugonjwa, umeona?
Aha. Magonjwa.
Pengine sijui kuna nini. Yaani mimi hata sielewi mpaka leo mimi huwa naudhika kila siku nikiangalia station zingine. Kwa hiyo sisi New Africa TV tumeamua tubadilishe hizi kila kitu. Tuoneshe kwamba Afrika kuna maendeleo, na pia ni kitu moja pia haionyeshi katika station zingine kwamba Afrika hakuna maendeleo. Ndio maana New Africa, yani Afrika mpya. Na kusema kweli Afrika tunaenda mbali sana, na sisi New Africa tumeamua tuoneshe dunia mzima hizi vitu ambazo zinaendelea hapa Afrika kama mambo mpya mpya, umeona. Kitu kingine tukaangalia, tunataka kuingia katika mambo za wanadada, umeona.
Aha, kina dada.
Tumeamua tuingie hiyo side za masiste. Kenya watu wanasema masiste, umeona. Sasa tumeamua acha tuingie huko tena tuangalie venye mambo yao yanaendeleaje, tuangalie vitu zao khas, wanafanyikiwa nini, wanatendekiwa nini, na kila kitu wapatie kitu wanataka. Tuko na tunao watoto. Watoto kweli wanapewa vitu, lakini kusema kweli sasa hivi station ambazo zinaonesha vipindi za watoto kusema kweli hazifurahishi.
Naam, shukran sana Bwana Ayub kwa hayo machache ama tuseme ni hayo mengi. Itabidi basi nikupe lakabu ya African Child, ama mtoto wa Kiafrika ambaye kwamba anathamini mila na tamaduni zake.
Kwa hiyo niite African Child, bali niite Baba Africa, kwa kuwa kulitokea mwimbaji anaitwa Mama Africa.
Mama Afrika, sasa ni Baba Afrika.
Baba Africa, sasa mimi nitakuwa Baba Africa.
Tukirudi kwako Bi Rahma, mbona New Africa na sio labda Proudly African ama Amazing Africa ama Brilliant Africa? Kwa nini New Africa?
Tumechagua jina New Africa kwa kuwa ni mwamko mpya wa Afrika.
Naam.
Kila kipindi kikikuja, yani katika Afrika, yaja na mambo yale yale. Aidha watuongelea siasa, watuongelea mambo ya kawaida, yani ukifungua hivi TV mwenye weza kuamudhia pale. Hiyo yasema wasema before kisha kurudia nyuma.
Naam.
Lakini katika New Africa tumeamua iwe kitu kipya, yani katika masala ya iktisadi, uchumi, masala ya wanawake, masala ya afya, utamaduni, kwa sababu katika hali ambayo tunaishi sasa hivi imefika marhala watu hawaishi yani kama kawaida, yani vijana, wazee wamepata platform
Naam. Jukwaa.
wamepata jukwaa ambao yani wote wanazungumza lugha moja, walakini hatutaki kuingiza katika madhambi, kwa hivyo tuwastiri kidogo, yani kwa vile kwa kuepusha kule, yani tuwatafutie mahali ambapo wakifika wanajisikia wamefika nyumbani.
Naam. Aha. Kabisa.
Yani ukiwa pale uko na ile huria ya kuongea, ya kusema mawazo yako, yani wapata fursa ya kujinena wewe kama kijana, kama mzee, kama mtoto.
Mzee,
Yani pale ukifungua pale New Africa unasema aha, nafika.
nimefika nyumbani kweli kweli kweli.
Kwa kweli kabisa mpenzi.
Mtezi ushakosa,
Kitenzi.
yani umejaa na Kiswahili mpaka wamemia
Mpaka inabidi nianze kuwapa mihadhara ya kitenzi yani.
ya Kiswahili.
Mpenzi mtazamaji, kama umeona ndio New Africa, ni stesheni ya kipekee. Tukirudi kwako Bwana Ayub, waweza yani kutuelezea kwa ufupi kuhusu changamoto ama misukosuko mlioipata kabla ya kufikia New Africa?
Misuko yani mashida ambazo tumepitia.
Aha.
Kusema kweli tumepitia shida mingi, lakini si mingi sana. Tunaweza zihesabu yani. Unajua kila siku sisi wa hapa Afrika tumeona kwamba station mingi ambayo tunaongelea kuhusu vitu ambazo tumepata, sijui shida gani, shida shida shida. Wacha leo nisiongelee kuhusu shida. Wacha niongelee vitu ambazo zimetufanya tufaulu.
Naam.
Umeona? Kusema kweli tumefika hapa Sudan, tuko Khartoum Sudan. Na pia ukiangalia tumepata nchi tofauti tofauti, umeona? Tukienda Kenya, tuseme tungefungua hii station Kenya, umeona? Ungepata kwamba ingekuwa kuna shida mob kupata wase kutoka nchi tofauti, umeona?
Kabisa.
Kama tuseme kama mimi niko Kenya, kwa kuwa nikitaka kuleta msee kutoka Burundi, itabidi naenda namtafuta sijui mpaka wapi. Yaani kutakuwa na shida mingi, umeona? Lakini hapa Sudan kuna nchi mingi sana hapa Sudan, unaona nchi mob sana. Kuna wase kutoka mpaka hata Brazil, kuna wase kutoka China, kuna wase kutoka sijui wapi au Nigeria wapi wapi na wapi na wapi. Sasa wamejaa.
Unaona? Sisi tunapata kama sasa sisi ni Wakenya tukatai, sisi ni Wakenya wapenzi watazamaji, sisi ni Wakenya. Tukatai, lakini tunao Tanzania, umeona? Tunao Burundi, na tumewapata kwa urahisi sana. Hajapitia shida mingi, umeona? Na wao wenyewe pia wamependelea hii kazi, wamependelea pia fikra ambayo tuko nayo, umeona? Tukirudi nyumbani tunaweza pata yani vikwazo mingi kupitia fikra zetu ambazo tuko nazo, lakini hapa Sudan tumepata mahali ambapo tunaweza fanyia kazi zile fikra zetu tuko nazo, umeona? Kingine mambo ambayo tumepitia virahisi ni kwamba pia tumepata yani support, sijui mtasemaje nyinyi Waswahili bana.
Msaada ama vipi?
Msaada kupitia nyanja tofauti tofauti, mpaka wanasiasa wa Sudan wamesema kwamba watatusaidia. Ukienda mashule, shule zote za shule vikuu za Sudan wamesema watatusaidia, tupatia wanafunzi, tupatia mahali popote ambapo tunaweza fanya kazi kwa urahisi. Kamera tumepata kwa urahisi. Yani alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba njia zetu zimefunguka kwa urahisi. Yani kusema kweli shida tumepata ni mbili tatu, tunaweza zihesabu, lakini kusema kweli sisi inshallah naona kwamba New Africa pale tunaenda, wallahi tunaenda mahali mbali.
Kwa kidogo Bwana Ayubu umetaja kuhusu nchi ambazo kwamba zinapatikana hapa Sudan na nchi haswa ambazo kwamba zinazungumza lugha ya Kiswahili, nchi kama za Burundi, Uganda, Tanzania.
Burundi, Rwanda, Congo, Tanzania, Comoros.
Waona vipi haya mahusiano yani kati ya nchi hizi?
Mahusiano kwanza, tukirudi Afrika Mashariki, East Africa, tunaona kwamba sasa hivi Burundi na Rwanda imeingia katika nchi za East Africa.
Naam.
Na tunaona kwamba sasa hivi hauhitaji visa kupita kwenda nchi tofauti. Kenya tukienda Uganda, naenda naingia tu na ID yangu, natoa tu hivi ID pap, naingia Uganda bila shida yote, naona bila stress. Nikitaka kwenda Tanzania same, nikitaka kwenda Burundi, Rwanda, kote same. Sasa hivi fikiria kwamba sisi New Africa tukuje tuunganishe hao watu wote, kwa kuwa tunao Swahili, tunao Burundi, apole, tunao Swahili, tunao Hausa wale wa kutoka Nigeria, tunao wa Amhara wametoka Ethiopia, tunao pia wa Somali.
Aha. Naam kabisa.
Inshallah tukiendelea tutafuta lugha zingine, lakini kupitia hizi ambazo nne, hizi station nne, nakwambia inshallah kwamba Afrika tunaenda mbali, tutajumuika.
Kwa sasa
Saa hizi nikikuwa hapa Sudan nataka kwenda South Africa kwa urahisi, nalipa tu tiketi yangu, nimefika South Africa kwa urahisi
kwa kweli Afrika yazidi kusonga mbele ama vipi?
kupitia New Africa TV.
Kupitia New Africa. Tukirudi kwako Bi Rahma, ninavyokuangalia hivi naona mtoto mashallah. Niqab, hijab, abaya, mashallah. Tueleze kuhusu kazi yako.
Alhamdulillah, napenda kazi yangu. Lakini yani hakuna kile ambacho tutafanya kwa changamoto zake.
Aha.
Kwanza kuwa katika i'lam peke yake.
Utangazaji.
Utangazaji. Kiswahili si
Haya lugha cha mama, sema tu hivyo bana.
kwa sasa. Almuhim, nilipendelea kuwa unique. Kwa kuwa yani watu wengi wamezoea, yani ukitaka kuwa mwanahabari lazima uwe mrembo, uwe mrefu vipi, uwe vipi.
Lakini naamini Bwana Rahma, oh. Lakini naamini nazoea basi kuongea na Bwana Ayub mpaka ulimi umezoea. Bi Rahma yani. Swali. Bi Rahma yani changamoto yani ulikuwa unatuelezea changamoto ambazo kwamba yani nilikuwa nataka kukuambia umezungumzia kuhusu urembo. Nilikuwa nataka kuambia Bi Rahma kwamba urembo ni wa kila mtu au vipi?
Urembo ni wa kila mtu. Hapa nikitoa niqab kuna wengine hawataweza kukaa hapa. Kwa hivyo hata nisitiri.
Mashallah.
Haya.
Sikujisifu bali ndo hakika. Inshallah khair. Almuhim, niqab mimi nimeipenda kwa kuwa yani it's part of me. Na nimependelea kuwa yani niwe mfano bora kwa watu. Kwa kuwa kuna watu yani wana raghba ya kufanya vitu tofauti, lakini wanafikiria mimi munakaba siwezi fanya hivi, mimi niko hivi siwezi fanya hivi. Lakini katika New Africa imeleta mwamko mpya. Yani wewe vile ulivyo wamkuchukua hivyo hivyo wakakutia pale. Yani imebadilisha Ile fikra ya watu. Kwa sababu watu wakikuona niqab wanajua huyo sheria, huyo dini, yani pale sikia
Mawaidha yani kukuwa na nikabu.
akisikia yani wafanya mambo ya matangazo sijui ya nini, wanaona astaghfirullah, huyo tuenda kupatia dawa kwanza huyo.
Tumepotea.
Lakini si daima ni huwa hivyo, yani mambo hubadilika na lazima yani tuwe open minded yani kwa kile kitu ambacho tuwafanya, kwa sababu kila time tukisema mimi siwezi fanya hii kwa sababu mimi niko hivi, ama huyu yule mbona mfanye hivyo na yeye, yani watu wamjua yule Muislamu, ama yani mpaka tu ifika daraja watu kutoka katika Uislamu kisa na maana wafanya mass communication, umevaa niqab, umevaa hijab, astaghfirullah, waenda kusoma news, sauti aura when yani.
Naam.
Shakuwa mpaka Msudani weni yani.
Haya, yani hii ni moja kati ya changamoto ambayo kwamba wasichana ambao kwamba wanavaa niqab yani kwa sababu zao za kibinafsi wanapitia.
Turudi.
Na pale nje Bi Rahma, kuna mwanadada anakutizama, anaona umevaa niqab, na pia yeye labda siku moja angependa kuwa mwanahabari kama mimi, kama wewe.
No.
Unampa nasaha gani?
Nasaha ambayo nampa ni kwanza, kuwa wewe, usipendelee, yani live your own dream.
Nchi ndoto yako.
Yani ukishajiridhia nafsi yako na wajua ni kitu ambayo wapendelea, si lazima uvunje heshima ambayo ushajiwekea pale mwanzo, kwa sababu kama Kenya yani kuna mahali kuna changamoto nyingi, yani si rahisi uwe presenter na yani uwe ni munakaba, lakini hivyo hivyo ulivyo, kuna mahali Mwenyezi Mungu atakufungulia. Yani so long as umejishikilia imani yako, usiache watu wakutie maneno yani ati mbona ufanye hivi, mbona uko hivi, utabadilika.
Bi Rahma, lakini hapo umegusia swala muhimu sana.
Naam.
Hapa tuko katika nchi ya Kiislamu, yani inakubalika. Je, tukirudi makwetu?
Wacha nimsaidie kidogo kwa inaonekana nataka kumpiga Rahma vita na kusema
Ni kuongea tu Bwana Ayub, wajua.
unajua Amina, kusema kweli haya, kusema kweli ni kwamba hapa Sudan, yes, ni nchi ya Kiislamu.
Naam.
Sawa? Na acha nikwambie kuhusu historia mimi na Rahma. Kusema kweli Rahma tumetoana naye mbali sana, tuko na karibu takriban miaka 3 pamoja. Na nilimwambia sentence moja, pahali popote mimi nitaenda tutakuwa pamoja. Na kusema kweli sijapata rafiki kama Rahma kusema kweli, umeona? Yaani munakaba na kweli alikuwa anajificha ficha, umeona? Kakuja kapata ndio naye pap. Tukamchukua na alhamdulillah tumefanya kazi na yeye vizuri na fikra zake. Manager pahali ulipo, kama unajua kuna station mpya ama shirika mpya, patie Rahma kazi. Yani kusema kweli, yani Rahma yani amefanya yani mambo tofauti tofauti kusema kweli. Tumefanya kazi naye muda wa tuseme mwaka hivi inshallah. Na inshallah natumai nifanye kazi naye inshallah mpaka nife, sina shida. Na tukutane inshallah peponi. Anyway, inshallah khair. Na wallahi nimependa kazi yake. Umeona? Ni mtu mwenye ako na matumaini poa na anafanya kazi yake freshi sana. Na ndio maana naona nimemchagua Rahma. Na tukiangalia Sudan ni nchi ya Kiislamu, umeona? Na unasema unafikiria kwamba ni nchi ambayo labda ndio amemfanyia ikuwe rahisi. Hapana. Ona mtu akijikubali venye yuko ndio utaona kwamba mujtama itakuchukulia venye uko. Umeona? Ukijikosea heshima khalas, hivyo ndio atakuchukulia. Mimi mwenyewe nikiwa mdogo nilikuwa sipendi kuangalia mirror, ile kioo. Hata mpaka leo siwezi angalia kioo. Kutumia kioo ni ngumu sana. Kwa kuwa alikuwa anasema kwamba mimi ndo mtu binadamu ambaye anatisha sana duniani mzima. Umeona? Mpaka nimehifadhi nikijichana nywele, imetokea sawa khair, imetokea vibaya sawa, umeona? So unajikubali venye uko. Umeona? Unajikubali venye uko, linda heshima yako na kila mtu akubali venye uko. Si lazima uko nchi ambayo sijui ya Kiislamu ya wapi ya wapi. Bora umesimama venye uko, khalas kila mtu atasimama na msimamo wako. Ndio kile mimi naweza sema.
Naam, shukran sana Bwana Ayub. Mpenzi mtazamaji, Waswahili husema, Waswahili hunena vipi?
Mimi si Mswahili, hiyo ndio shida.
Wanasema kwa vile utamu wa uji ni kulitikisa kompo lenye uji huo usiende mbali. Na kwa ngoma kamili kamka wa tahiyatu ili upate kujuzwa mengi usiyojua katika makala haya.
Halo.
Ann na mwenzangu kwenye kupitia laini ya simu. Halo.
Alaikum.
Wa salam.
Naitwa Zuhair kutoka Kenya.
Bwana Zuhair, karibu sana.
Nimekuwa nikifuatilia kipindi na kipindi kiko bomba kabisa.
Shukran sana Bwana Zuhair.
Ningependa kutuma pia pongezi zangu kwa kuwa naona ni mwelekeo mzuri kwa Afrika kwa ujumla, na kwa kuwa umeweza kutuletea kipindi ambacho kinaweza kutuunganisha sisi tunaongea lugha ya Kiswahili.
Naam, naam.
Na pia vile vile sikuweza kufahamu vizuri zaidi katika malengo yenu haswa katika kutuunganisha. Je, mnapataje kuunganisha Waafrika kwa ujumla ama zile nchi ambazo zinaongea Kiswahili? Manake pia ni jambo gumu sana tukiangalia. Je, ningependa Bwana Ayub aweze kutuelezea, manake aliweza kugusia kidogo kwamba ataunganisha. Je, ni njia gani utaweza kutumia kuunganisha?
Bwana Zuhair, kama umekuwa ukifuatilia kipindi, ni kwamba tuko katika nusu ya kipindi, bado hatujafika hatima ya kipindi, na kusihi uendelee kututizama, utajulishwa mengi zaidi ya hayo.
Naam, asante sana, lakini natuma pongezi zangu sana.
Ha?
Natuma pongezi zangu sana. Mwenyezi Mungu awajalie muweze kuwa wenye mafanikio katika kila mnayofanya.
Tunashukuru sana Bwana Zuhair.
Muendelee na huo huo moyo ili muzidi kupeperuka zaidi.
Shukran, shukran sana. Nawe pia.
Haya, asanteni.
Mupeperuke, mupeperuke.
Haya mpenzi mtazamaji, kwa hayo na mengineo usibanduke. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
كيف البرنامج؟
Muende break. Kumbe anasema simu.
في مويه في مويه في مويه والله تشاي.
Wala leo si ndio? Tuvumilie huko. Ati lengo. Na vile pia nani alisema, alijibu story ya nini ya kuji accept. Anasema kuna watu wengine walikuanga, yani before to expect wakubali. Sasa ni recording pia.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji. Karibuni tena katika New Africa. Kumbuka kwamba kipindi hewani ni Mayouth Mtaani.
Mtaani.
Na tukiendelea na mada yetu ya leo, tunaenda mubasharatan kwa bwana
Yaani leo umeonelea tu ni Ayub, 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 Ayub.
kwa
Haina tatizo. Nataka vita, wacha tupigane.
Ndio
Sijui nikuvulie koti. Wewe atakaje?
vua tu haina neno.
Hapana, kwa kuwa hapa ndani ni baridi.
kuna joto.
Tuendelee kazi.
Haya Bwana Ayub, haya lengo haswa la kipindi chenyu hichi cha Kiswahili,
Cha Kiswahili, yani kwote ama hii ya mtaani.
Kiswahili kwote, yani leo hii yani tuna tathmini na kujadili yani New Africa kwa kina.
Okay.
Tuongelee kipindi cha Kiswahili.
Sawa. Okay, vipindi vya Kiswahili ambazo tumewekea watu zote zitakuwa zinazungumza Kiswahili, lakini hii ya mayouth mtaani itakuwa na Kiswahili sanifu na pia Sheng pia kidogo. Wana at least wacha tupate vijana ile place ambayo yani wakifika wanafilia niko home, umeona? Yani kama sasa mimi naweza ongea Kiswahili sanifu kidogo kidogo mbadilishe niende Sheng, umeona? At least pia feel kwamba huyu jamaa anaelewa. Hata ni kitu kijadili ma topics ama mada ambazo zinawahusu, pia watafeel kwamba wako home, umeona? Malengo ni kwamba tumeamua Kiswahili kwa kuwa yes, Kizungu, Kiingereza imejaa Afrika, sikatai. Dunia mzima sikatai, Faransa imejaa, Kiarabu imejaa. Lakini hasatan tumeanza na Kiswahili kwa kuwa ukiangalia Afrika, Afrika Mashariki na pia nchi ambazo zinazungumza Kiswahili pia kidogo zimesahulika. Nini zao zimesahaulika sana kwa kuwa watu wengi hawazungumzi Kiswahili, hawajaithamini. Lakini utapata kwamba Sisi leo New Africa TV tumeamua Swahili, tumeamua tutumie Kiswahili na Sheng katika hizi mada zetu na program zetu, kwa kuwa vijana na wanadada zetu na kina mama na wazee wanahitaji mambo mengi, wanataka kuelewa kenye tunawaambia. Kuna wengine kweli hajasoma,
Na Ayub, wewe kama Baba Afrika umechagua lugha hii labda kwa sababu ni lugha kiasili ya Afrika, kwa sababu lugha ya Kiingereza haina asili ya Uafrika,
si Afrika. Kweli sikatai, lakini Kiingereza kusema kweli, Kizungu, wazungu walikuja wakatucolonize hapa Afrika bana. Na mpaka leo tumeichukulia kitu ambayo hatuwezi sahau, hatuwezi fanya kazi bila Kiswahili, Kizungu. Lakini leo hii tunataka kuonesha kwamba vijana, wasichana, madem, manini manini, wote tunaweza fanya na Kiswahili. Umeona kwamba sahi wacha turudi kwa maroot zetu. Umeona? Turudi wanaita ma throwback. Umeona?
si mizizi.
Ma old school.
Nyumbani.
Tunarudi nyuma, tunarudi nyuma. Ya, tumesahau mambo yetu, lakini sisi tunataka kuonesha watu kwamba yes, tuko na utamaduni. Kwa kuwa tumeweka kunayo mada na programs ambazo zitakuwa za utamaduni. So kwa nini utamaduni tufanye na Kiingereza?
Ndio ikaitwa New Africa.
New Africa, umeona?
Afrika mpya, warudi kwa Afrika asili yao.
Umeona? So tukatumia Kiswahili ka lugha. Umeona? Kuonesha utamaduni. Kitu kingine pia tumeona kwamba ile kuleta watu pamoja. Unajua tunasema kwa Kizungu step by step. Si ndio?
Yaani hatua kwa hatua.
Exactly. So tuache tuanze na Kiswahili, tuunganishe hao ambao wanaongea Kiswahili kwanza. Tukishatoka hapo inshallah tutaenda tutatafuta pale pengine. Lakini kuna hiyo Hausa wa Nigeria, ukienda Afrika Magharibi wanaongea Hausa sana, tukaona tuchagulie hiyo. Watu wa Amhara ni wa Eritrea, kutoka Eritrea, Ethiopia na kidogo wa Somali na Djibouti. Umeona? Tutaunganishwa. Tukaingia sekta ya Kisomali. Kisomali, yes, watu wa kwanza Kisomali by the way, kusema kweli wa Somali wamejaa kila mahali. Kenya mpaka kuna mtaa inaitwa Eastleigh, imeitwa Somali Town. Na unapata hapo si peke yake Kenya, wame spread base mingi sana. Na so tukitumia Kisomali tutaona kwamba tunaweza leta wasee pamoja. Na kusema kweli tunaona kwamba ukiona yani kuna program imefanywa na iko na utamaduni kidogo, utapata watu wanapendelea, wanakuja na shiriki naye. Wase wanakuja na yani wewe utashtukizia wase watoka wapi? Unaona kama sasa ni Afrika, tumeshtuka watu wametokea wapi? Watu wanataka kutusupport, wanataka kutusaidia. Tulishangaa wametoka wapi? Kumbe watu wako. Sisi tushafungua milango na ndio hiyo. Watu ndio wanatufuata. Na mimi hapa pale nazungumza, si kwamba najichocha, najakaa nasema najichocha, unatia tia chumvi na nini. Lakini kusema kweli wallahi mimi naona kwamba Afrika tunaenda mahali pema. Na nini sisi ni Afrika, malengo yetu ambayo tumewekea watu, kuunganisha watu, kuonesha usawa, kuingia kwa siasa, kupeana ukweli, kuingia katika iktisad, yani economics, yani uchumi. Tumeona tunaweza inua uchumi wa Afrika kupitia New Africa. Yes, na pia ukiangalia kweli hii utangazaji, wanahabari, social media, wapi media, yote inatumika, imekuwa maarufu sana kwa kila mtu. Kwa hiyo tukitumia hii media kupata watu, wallahi itakuwa poa sana. Pia kabla nisahau kuna dini pia. Umeona? Na dini ndo kitu tumewekelea juu sana, ambapo hatujasahau kwa kuwa sisi ni Waislamu. Yes, pia mtu ambaye si Muislamu pia anaweza fanya kazi na sisi, umeona? Yaani tumefungulia milango wa kila mtu. Si lazima ukuwe Muislamu ndio ufanye kazi na sisi.
Naam, na kama wanenavyo Waingereza ama wazungu wanasema change ama it starts with you, yani mwanzo mpya huanza na wewe.
Exactly.
Tukirudi kwako Bi Rahma, mimi kama mtazamaji, kwa nini niitazame New Africa?
New Africa ndio channel yako yani. Usipoitazama utatazama nini yani?
Station yani.
Kwa sababu malengo ambayo sisi tulianza nayo ni kuwa hii stesheni iwe kwa ajili ya mtazamaji hasa. Mambo, okay, tukianza katika mambo ya siasa hatutaingilia sana. Kwa kuwa mambo ya siasa yani yana mvutano mengi, lakini tunaikaribisha kwa mtazamaji ili apate kuelewa haki yake iko wapi, nini afaa kufanya.
Naam.
Tukiingilia katika mambo ya tamaduni, sisi generation mpya, yani si watu concentrate sana na watu wa zamani. Yani siku hizi tuko na mabits zetu, tunaishi life yetu kivyetu.
Yani lakini tumeleta hii utamaduni ndio tukumbushe vijana mlitoka wapi. Kwa hivyo yani tutakuwa tuna maji zile the previous, yani mambo yaliyopita.
Mambo yaliyopita.
Mambo ya kale, zama zile.
Ndio hiyo nikasema inaitwa throwback.
Ndio hapo.
Yaani tumekuja na ma throwback mbaya sana. Yaani tunaingia huko mizizini.
Na pia tunapatia vijana fursa, washafunguliwa milango. Awe leta talanta yako, sisi tuko na wewe.
Tuko na
Pepe unapoenda nyuma yako. Yani imekuwa station ambayo kila mtu ana pahali pake. Si kama zingine, yani utakuja upate labda mambo ya dini, kisha ukizungumzia ile dini ni ile dini nzito yani. Yaani mtu ukifungua hivi TV, mpaka wajiona subhanallah, mimi nafaa kwenda kushika shahada, yani huyupo. Na pia tukiongelea mambo ya uchumi, kwa sababu tunataka kuamsha Afrika. Wazungu wanasema waking up the sleeping lion, kwa sababu Afrika ni simba.
kuamsha simba ilolala.
Simba, lakini simba iliyolala
Sisi Afrika yani, sisi ni simba, lakini tumejiweka katika nafasi ya nini?
ya paka.
Ya paka.
Ya paka ama fisi. Fisi ndio wanaogopa sana, si ndio? Ama
Paka ana makali kidogo.
fisi, ayo. Fisi pia panya kidogo.
So, yani sisi tuna kila kitu Afrika. Madini, wachezaji. Yani sisi imekuwa sisi ndo tuna rent watu nje yani. Wewe ndio ukimbilie huyo, wewe ndio ufanye hivi. Yani mbona tusianze sisi?
Naam.
Yani ikiwa sisi wenyewe tutakuzana wenyewe kwa wenyewe, itakuja ifika mahali wale watatuogopa sisi. Kwa kuwa yani wao wanatuogopa ndio sababu wanatugonganisha. Lakini kwa sasa wazungu pia wanasema charity begins at home.
Naam.
Ndio maana tukaanza Kiswahili kwanza, Kisomali, yani kila mtu ashikie kwao. Baada hapo hivyo wakaleta passport moja.
Kesho kesho tutaanza kuongea kama wa South Africa.
Yani
Hao inshallah.
baada hapo hivyo khalas, yani Afrika ni kuwa moja.
Naam.
Waenda ambapo wataka kwenda, warudi, yani kwa raha zako mwenyewe.
Mpenzi mtazamaji, stesheni ni New
Ni Afrika.
Africa TV Swahili.
Africa, New Africa TV. Na kama Rahma alivyokueleza ni kwamba hii ndio stesheni ambayo kwamba unafaa uitizame. Kosa uchekwe. Turudi kwako Bwana Ayub Shaban Karanja.
Ai, sijui rudio jina tena.
Jina la Kiafrika Karanja.
Bas, Karanja. Ai ai ai, aki. Nasikia leo siku yangu you've made my day. Yaani umenimaliza siku yangu, yani umeitimiza. Full. Aha.
Waweza kututajia baadhi ya vipindi ambavyo kwamba mnataka kuvipeperusha kupitia stesheni hii ya New Africa?
Okay. Tukianzia mayouth mtaani. Tuanzie hapo pale tuko. Leo tungebonga kama mayouth, lakini tuko na wacha tuanze na hii Kiswahili yetu hii na pia tuoneshe kutuelezea tu kuhusu New Africa. Kitu kingine tuko na kwa Kiarabu wanasema urudi Afrika, lakini yale yani the maua ya Afrika, lakini hata ita hivyo kuna jina lingine tamu, yani mpaka hata akina dada akiangalia wenyewe akisikia hiyo jina yenyewe pia atapendelea.
Na
Kama vile nyinyi mnaangalia hizi masopopera zile za mapenzi mapenzi, mkisikia tu imeanza, tukisikia tu sauti kwa mbali ndio umekimbia.
mimi Mwafrika asili Bwana Ayub, natizama tu Black Panther na nyinginezo.
Haina tatizo, haina tatizo, haina tatizo.
Hizo ndio zinaitwa chocha.
Kwa hiyo tunayo ya kina dada tumewekea khas, yani watu ambao watakuwa wanatangaza ni akina dada. Kwa hiyo ukiwa na swala yote kama mwanadada ama kina mama unaweza uliza, yani direct, yani tawali, yani unaweza uliza, yani ukitaka kuwa na shida yote uliza mtangazaji mwenzako, kwa ni dadako ama mamako, umeona, kwa kuwa mnaelewana, umeona. Tukakuja upande wa uchumi, tuko na uchumi pia kidogo, ja tuingilie kidogo. Kwa kuwa uchumi Afrika kidogo iko na matata mingi sana. Ndio maana sisi, mimi mwenyewe hapa nimesimama, nilikuwa naona kwamba Afrika tukuje tukishikana, tuwe na umoja na tuwe na yani currency yetu. Umeona kama vile Omar al-Gaddafi alikuwa kuna nini kama hiyo ndoto kama mimi nikaona kwa kuwa yeye amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Wazo hilo. Naam.
Nikaona mimi inshallah Ayub naweza kupitia hii New Africa TV Swahili. Umeona? So inshallah tunapanga hivyo. Tuko na tuingilie mada ya kisiasa kama mhariri mwenzangu hapa alivyosema tusiongelee sana.
Kweli tusiongelee sana, lakini tutataka kuwaridhisha wapenzi watazamaji, tuambie kuhusu siasa Afrika kumeendaje. Tutaanza na Afrika alafu tutaenda nje ya Afrika baadaye.
Kabisa.
Tena tukaingia kuhusu watoto pia, tukaona kwamba watoto kidogo wanaonyesha vipindi ambazo haziridhishi wallahi. Mimi mwenyewe naudhika kwa kuwa huwezi jua kesho mimi mtoto wangu atakuja ataangalia nini. Unaona, kwa kuwa sasa mimi kumjengea mahali ambapo yeye mwenyewe ataridhika, mimi mwenyewe pia nitaridhika, atafaidika. Wacha nianze kumtengezea mimi mwenyewe njia kupitia New Africa TV Swahili.
Naam.
Nyingine tukaangalia pia, tujasahau kunao dini, wale mashehe wetu, madada zetu ambao wameshika dini, pia tumewafanyia programu yao, kipindi chao. Kunao mashehe pia, mimi mwenyewe ni shehe, ni vile tu leo tu kidogo ningevaa kanzu nini, nikuvalie kofia tu kufungia
Labda ni vile umesahau, ulikuwa na haraka ya kutoka.
Lakini tumewekea pia kipindi yao. So watakuwa wanajibamba tu kivyao, umeona? Yaani kuna dini lakini hata unajua wase washazoea dini, yani shekhe akikaa hapo mbele yako anaongea tu mawaidha peke yake, alafu unapata wase anafunga TV. Lakini sisi New Africa tunao njia tofauti, yani special ya kila msee.
Ya kuhakikisha kwamba dini imemfikia kila mtu.
Bas, dini imemfikia, yani tutafuta njia tofauti. Wasudani wanasema bichaps, yani kidesign yani. Sasa tutakuwapatia hivyo yani kidini pia. Kunazo vipindi mingi ambazo tumewapangia, lakini inshallah Ramadhan pia tumepangia vitu mingi. Yani inshallah mimi natumaini kwamba watazamaji wetu wa New Africa TV Swahili, inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde, atufungulie milango ya riziki na ya fikra na uwezo, tutapea vipindi ambazo hajaipewa maishani inshallah.
Naam, shukran sana Bwana Ayuba.
Karibu sana.
Turudi kwako Bi Rahma ama vipi?
Window host.
Tupe tofauti ya stesheni hii ya New Africa na stesheni zingine. Tofauti iko wapi? Kwa nini New Africa ina upekee yani wa aina gani yani?
New Africa ina upekee wake ukivake. Kukua yani mfano tukianza mimi mwenyewe niko unique yani. Ukianza na mimi yani ukiniona tu mimi hapa inamaanisha New Africa yenyewe yani wapi kwingine umeona munakaba amekaa mbele ya TV?
Kwa kweli sijaona bado.
Ndio hapo.
Surprise! Wanasema shujaa mpe haki yake. Basi tumewaletea zawadi kwa niaba ya Africa, New Africa TV na Africa Swahili. Basi tumewaletea zawadi tukiwapa pongezi.
Imeandikwa nini kwanza? Ngoja.
Bila shaka imeandikwa New Africa Swahili. Na basi itakuwa ni zawadi kemkem kwenu na imetoka kwa niaba ya Africa Swahili, wakiweza kuwapongeza kwa kuweza kupeperusha kipindi chenu cha kwanza katika
Angalisha kwa TV.
New Africa Swahili. Pongezi kwako Bwana Ayub, pongezi kwako Bi Wahida na pongezi kwako Bi Amina.
Shukran sana Bwana.
Bwana Zuhair, nakushukuru sana kwa kuwa hii keki kwani twala na vidole. Kwa kuwa kidogo unaweza enda ukatuletea kisu kidogo pia tu.
Usijali. Bila shaka.
Okay. Jamaa bana, ni Africa Swahili kidogo pia.
Yeah, marangi za vutia macho.
Usiangalie sana Amina bana, usiangalie sana Nezamel bana.
Lazima nipate tonge la
Basi hatucheleweshi.
Okay, mimi niko tayari. Okay, sawa. Okay, tuende kazi.
Aya.
Si ndo wewe ndo wakata ama si ndo tukata?
Wewe ndio utakata ama si ndio utakata?
Nyinyi ndio mtakata.
Kuanzia nani, mtangazaji ama?
Tuanzie mtangazaji ama
Haya.
Mimi sina umahiri wa kukata keki. Tuanze na Bwana Ayuba.
wanasema kwamba tuwape wanawake nafasi ya kwanza.
Tuanze na mhariri wetu Bi Rahma.
Bas, kwa kila siku bas. Kwa kila siku ni wanaume, basi leo tuanze na wanawake.
Mate amedondoka.
Okay.
Akina dada.
Bismillah.
Rahma wakataje kisu?
Tunafaa kukata vipi yani? Tunakata
Wewe pia tuaibisha bana. Hebu kata keki bana tule bana.
Bi Rahma, mimi niekee ua nibebe baadaye.
hakuna nduru.
Hapa alilililiniza. Bi Rahma, hiyo yote ni nani yako ama? Mashallah, wapenda kula siku hizi sijajua.
Hii ni ya mudhiri wa barnamij.
Astaghfirullah. Wala hata kama ni israfu bana. Kusema kweli ni israfu. Hii ni israfu.
Mashallah wallahi.
Sawa basi, si yako.
Kusema kweli, si yangu, mimi nashukuru nitakula baadaye hiyo hiyo. Si lazima waambie watazamaji kwamba mimi nakula kitu kama hiyo. Yaani baadaye nitakula nje. Kusema kweli Zuhair, kwa kuwa umetubariki sisi, umetutunuku na keki ya New Africa Swahili, nakushukuru sana. Na
Asante.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, kila lililo na mwanzo lina mwisho. Tumefikia tamati ya kipindi hichi cha Mayouth Mtaani, nikiwa naye Bwana Ayub Shaaban na Bi Rahma Adan, Bwana Zuhair Muhammad, nami Amina Abdulrahman. Tunakutakia
kila la kheri.
Kila.
kila la heri.
Kila la heri.
Mbona hujatia dua?